Umetamatika ligi ya mabingwa Afrika, Young Africans wameondoshwa hapa na MC Alger na tayari mashabiki wa Young Africans wapo hapa wanatoka.
Hao ndo haya wamechukua hela.
Kaka, habari yako? Poleni na matokeo.
Tumepoa ndugu yangu.
Bwana, shida hasa ilikuwa ni nini leo?
Shida mfumo ndugu yangu.
Mfumo wa mwalimu au mfumo wa nini?
Mfumo wa mwalimu.
Ukiwa na maana gani?
Mfumo mbovu.
Mtu angalie kule watazama mfumo, ukiwa na tafsiri gani ya mchezo uliopita mmeshinda?
Mfumo mbovu. 4-4-3. Mfumo ule mchezo uliopita tulicheza mpira mzuri, tumemweka Dube pale kastiki yeye pale Dube. Wengine mna supply mpira kumpatia yeye. Lakini mfumo wa leo Pacome, Chama kwanza, Chama, Chama nje, Pacome nje. Msonda ameingia wa kazi gani blaza?
Lakini wote ni wachezaji wa Yanga.
Wa kazi gani? Amesaidia nini? Na ndio maana yeye mwenyewe amekuja kushtuka. Mbona huyu jamaa hanipi kitu? Kaja au uongo blaza? Kaja kushtuka, mbona huyu jamaa hanipi kitu? Akaamua afanye saba akaka Pacome, alimweka Pacome nje wa nini? Utasema Pacome alikuwa na majeruhi, alikuwa na majeruhi. Tunakumbuka mechi tunacheza na Simba hapa. Diarra kaja saa 8 na akacheza mechi.
Akacheza. Okay.
Shida nini?
Tafsiri yako ni kwamba angekuwepo Pacome kipindi cha kwanza pengine mambo yasinge.
Haujaona mpira alivyocheza Pacome at least?
Lakini wapo wengine wanaosema Pacome ameingia lakini hakuonyesha kitu.
Hapana. Yaani Pacome anavyoingia hachezi peke yake. Anacheza na combination ya watu wengine, hao wengine wako wanafanya nini? Dube kachoka. Toa pale basi hata Dube atoke hata Mzize astiki pale katikati. Dube alikuwa amechoka muda mrefu. Ni sababu rahisi tu. Dube alikuwa amechoka, toa Dube pale, weka Mpume pale katikati, Mzize arudi pale katikati acheze. Msonda yule akacheza kama winga, si kama striker, lakini ninaingia akacheza kama winga. Pembeni mipira ipigwe na kakibwana kule.
Lakini sio kama wanavyosema watani na watu wengine kwamba nyie hamna uzoefu na mashindano haya.
Hapana, sio kwamba hatuna uzoefu.
Finali haitakosa hiyo uzoefu.
Yaani sio kwamba tumefika finali.
Sisi na hawa sasa hivi sisi waliotutoa leo sisi tuna uzoefu kuliko wao.
Ukiwa na tafsiri gani kaka msiaje ni
Hata ukienda tu kwenye nani kwenye link sisi tunawazidi wale. Hicho cha kwanza. Cha pili, wao jamaa walivyokuja kucheza, wamekuja na mbinu ya kudefense.
Basi.
Lakini kocha wetu ameshindwa kustuka mapema.
Kushtuka.
Kwa sababu una Faridi Musa ambaye anacheza namba 3. Sababu jamaa kwa tushambuli sana. Mtoe Baka sababu Boka tunaambiwa amefiwa na sina babake.
Mtoe Boka. Safi kabisa.
Unaona? Haipo sawa kichwani.
hauwezi ikawa ni stress leo.
Yes, kwa sababu mzazi naye inategemea, sio kila mtu anaweza kulibeba lile kwa nani.
Mzazi anauma kaka.
Kwa sababu tokea mechi ya kule ya Mauritania Boka kucheza vizuri. Baada ya kuya taarifa amefiwa na babake. Dakika 45 za mwanzo Boka karibu, una wachezaji hao jamaa wanacheza nyuma zaidi. Kwa nini usimuingize hata Faridi Musa kama kibwana kibabage umwamini? Faridi anaweza kucheza namba 3 wa kushambulia, unaongeza watu wa kufanyaje? Wa kuongeza mashambulizi. Bado kulikuwa na nafasi ya kumtoa tu hata Dube tu hata dakika 45 singefinga. Anaingia katikati Mzize.
Mzize.
Unaona? Lakini mwalimu anaenda kukaa yale makosa yale makosa unajua.
Lakini tafsiri yake ni kwamba hata wasaidizi wake walishindwa kuliona hiyo.
Sasa huwezi kusema msaidizi, unaweza kumlaumu msaidizi kwamba wewe ndio, sababu ni maamuzi ya mwisho ni kocha.
Tafsiri yako ni kwamba kocha amewaangusha, amewatoa.
Kikweli mimi kwa sababu naona makosa hata mimi ambaye ni shabiki tu wa nje ninaweza kuyaona makosa ambayo, lakini sijui kama mwalimu wangu akuyaona.
Tafsiri yako ni kwamba kocha ndiye amewatoa robo finali.
Sio ukisema hivyo unakosea. Timu yetu imecheza chini ya kiwango yote. Yaani mimi nikiwaambia wachezaji ambao wamecheza vizuri, ambao wachezaji wamecheza Aucho mtoe na kapteni wetu. Naweza kukutajia labda na Kibwana. Hao wote hawakuwa kwenye fomu. Wote.
Yani in short brother, defense ya nyuma haina tatizo. Namba 6 ile haina tatizo. Na namba 8 pale panakuja namba 8 kwa Mdasili pale, namba 8 kwa Mdasili. Mdasili kali yake anachukua mpira anapiga nyuma. Hii mechi ya leo hata sio ya kukaba sana, mtu ana defense mechi ya kukaba sana. Weka Dukabuya apige penetration pass tunaondoka.
Hatimaye wananchi mnatoka, mtani anapita.
Yameshapita haya ndugu yangu.
Mnajipanga na ligi sasa na FA.
Tutakubali tu hata ni watu cheke basi, uendelee tu kutucheka sisi tumekubali.
Mnajipanga msimu ujao.
Kwa hiyo tunajipanga msimu ujao basi na vitu pambanie ligi.
Lakini mliwaahidi kwamba msimu huu huenda mkabeba kombe la ligi.
Na tuliwaahidi watani kwamba msimu huu utakuwa mzuri.
Na mkasema kwamba mnahitaji mcheze na Malaika wa Shushu.
Sasa ile ilikuwa ni ya zamani.
Na hii mpya.
Tulishaomba msamaha kwa Mungu wetu. Tuliomba, tuliteleza, tulisema tucheze na malaika tuliteleza. Kwa sababu unajua msimu uliopita tulisema tulifika finali, ule finali kwa hiyo tulikuwa na maneno mengi machafu, tuliteleza. Lakini sasa hivi tumecheza mpira mzuri tu, tumekuwa na maneno mazuri. Hata ukimwangalia Ally Kamwe hajaongea maneno mabaya kwa sababu anaongea maneno vizuri kijana wa watu, hana tatizo kabisa. Kwa namna hiyo tu basi. Ila leo kwa kweli leo wametuangusha.
Wamewaangusha eneo lipi kaka?
Yaani uweze nikasema wametuangusha eneo hili, lakini kilichotuangusha sisi mashabiki, sisi hatujui ucheze mpira mzuri. Tunachojua sisi ni magoli blaza.
Tokeo.
Basi hakuna shabiki ambaye ataanza kupigia hapa kwa sisi imekuwaje imekuwaje. Sisi tunataka matokeo. Ndio maana watu wamesema wanataka matokeo. Watu leo hii mechi wamekaa mpaka dakika ya mwisho.
Nini labda kinaweza ikatokea chochote, unataka matokeo tu blaza. Yaani leo mechi hii ningeshinda mtani ningemshusha pale, mimi ningekuwa nafasi ya 5 mimi klabu bingwa sasa hivi.
Hatimaye tena nafasi hiyo mmeipoteza mkiwa nyumbani.
Nimeipoteza ndugu yangu, nabaki 13 tena pale.
Huo ni uzembe ama ni bahati mbaya, ni mchezo wa mpira wa miguu?
Kwa kweli sisi tukasema bahati mbaya, yani kikweli tu leo tumecheza chini ya kiwango, tusiwe tu waongo.
Hatukuwa serious mwanangu.
Yani
Kwa serious kaka.
Hatukuwa serious.
hatukuwa serious kweli.
Ukiwa na maana gani?
Na maana ipi unajua? Yaani leo kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja hatukuwa serious, yaani kuanzia mashabiki mpaka wachezaji wenyewe, mpaka makocha na benchi la ufundi.
Hem, tuanzie kwa mashabiki tuende kwa wachezaji.
Kwa mashabiki leo hawakuwa na hamasa, nafikiri kutokana na timu ilivyokuwa ina approach game, au sio? Alafu cha pili, benchi la ufundi, mechi kama hii mtu kama Pacome tunajua performance yake. Tangu nani, yani huwezi kumwanzisha Pacome benchi wakati tunajua Msonda ni mzuri akiingia kipindi cha pili, na timu ikiwa imepata matokeo, otherwise timu ikiwa inatafuta matokeo. Sawa. Alafu pia tuna Chama ni mchezaji mzuri ambaye timu ikiwa inashambulia, lakini sio katika ukaba. Huwezi kutolea Chama ukatolea Mudathir ukamwingiza Chama akati tushamuona Aziz Ki anazingua, au sio? Kocha Aziz Ki leo kazingua.
Na wewe pia umemwona Aziz Ki anazingua.
Yaani
Sasa tuwaelewe vipi wananchi? Wengine wanasema Aziz kacheza vizuri.
hapana,
Kwa mimi Aziz Ki leo hajasumbua.
Aya, unasikia anasema Aziz Ki.
Unajua leo umesikia blaza, wale Waarabu wameshamwangalia Aziz Ki.
Labda tumpe nafasi ya
Wameshaangalia video za Aziz Ki. Na ndio maana ukiangalia leo amechezewa sana faulo.
na aina ya uchezaji wake, si ndio?
Umeona hiyo kitu?
Nachozungumzia mimi kitu kimoja, aina ya uchezaji wa Azizi na wa Chama hauna tofauti katika kukaba. Yaani timu inapokosa mpira katika kukaba sio wazuri.
Ndio.
Mudathir katika kukaba ni mzuri na katika kushambulia pia ni mzuri. Sasa unapomtoa Mudathir unamuongeza Chama kwamba unafanya kitu fulani ambacho ni kwamba katika kimpira tunakuwa tunakosea, ila kama unapotoka tunamtoa nani, tunamtoa Mudathir yani alipotoka nani, angetoka Aziz Ki angeingia Chama, na katika kupress ni mzuri nani, chochote kitu tungekipata mzee.
Ingia Chama. Lakini nikuulize swali tu we shabiki mwenzangu.
Naam.
Umeona mechi ya leo kwa Yanga ilikuwa ni mechi ya kukaba? Kukaba sana.
Sio kukaba sana leo.
Umeona sio kukaba sana?
Yeah.
Mechi ilikuwa inahitaji mtu mwenye ufundi kuchukua mipira, adribble, aingie kwenye boxing. Ndio maana ile mechi hata Mudathir hakupaswa hata kuanza. Kwa sababu mechi ilikuwa sio ya kukaba. Dukabuya alikuwa na uwezo wa kuingia.
Ni kweli.
Mudathir anachukua mpira anapiga back pass nyuma, hana ile akili ya kufanya nini? Aucho anamsaidia sana Mudathir. Yaani huko tu tunajua Aucho anamsaidia sana Mudathir.
Hiyo iko wazi.
Kwa sababu Mudathir hana ile kalia kuchukua mpira asogeze mbele. Anachukua asogeze mbele. Yeye anachoangalia, ndio maana ukiangalia tu, ndio maana mtoto anamlalamikia Mudathir akichukua mpira anazunguka ananyang'anywa mpira.
Anapiga back pass.
Lakini mimi namuelewa Dukabuya mechi kama hizi sio mechi za kukaba sana.
Hatimaye wananchi mmetolewa na mtani anaendelea mbele.
Yani all kwamba ili soka tuonyeshe uzalendo, tumwombee mtani asonge mbele bwana.
Kiroho safi.
Tufanye tu uzalendo basi sasa hivi.
Nafikiri kwetu sisi wapinzani walikuwa wazuri zaidi sisi na walijipanga hivyo, na sisi kuna kitu tujifunze
Hapa tukutane tena mwezi wa 10 kama sio wa 11.
inshallah.
Poleni sana wananchi.
Sisi tumepoa ndugu yangu, tumepoa.
Kaka pole sana.
Na Iringa hapa blaza, na hata namna kurudi Iringa.
Tukutane kwenye ligi.
Kwanza hapa tu mwanangu mdau shabiki wa Simba kaja kutoka kunipokea sikupigia simu, sijapokea.
Una
Sijapokea.
nachanganyikiwa.
Sasa mimi napokeaje simu ya shabiki wa Simba sasa zaidi ya kunizogoa?
Naona safari ya kwenda Iringa.
Hata kesho tu.
Leo vipi?
Sasa siwezi kwenda leo, hapana kabisa.
Umekuvuruga wachezaji.
Blaza ametuvuruga, yani kocha mwana, kwa kiukweli kocha ametuharibia mfumo wa leo. Hachezagi mfumo ule. Yaani ule mfumo hachezagi mfumo kama ule. Leo akaenda kucheza mfumo wa 4-4-3, hachezagi mfumo kama ule. Kwa sababu Mudathir alikuwa atokee pembeni, anasogea katikati. Dube yupo katikati. Mwana wa mchezo. At least kidogo leo ilikuwa ni Mzize. Unamwona tena, lakini kidogo leo naye Mzize alikuwa amebana sana Mzize. Kiukweli bwana ametuangusha sana kocha.
Bwana nikushukuru sana. Pole na matokeo.
Asante ndugu yangu.